Namna nilivyokuahidi kwamba tarejea, lakini sasa tofauti sana. Ninaye mtoto na baba, wote wapo katika shughuli nzima ya ukulima wa mpunga eneo la Mwea. Naomba sana ujitambulishe kwa kuniambia jina lako, kisha uniambie unahisi vipi kwamba upo katika shughuli ya ukulima wa mpunga.
Kwa majina naitwa Evelyn Nyawira Maina. Mimi ni mwanabiashara lakini bado mimi ni graduate.
Okay.
So kwa hii kazi niliintroduciwa na mzazi wangu ambaye ni Paul Maina Kebushi. Ameni-introduce na nimeweza kugrasp, kujaribu kuingiza, kuelewa hii biashara ndio nielewe niweze kuifanya vizuri.
Kwa mara ya kwanza ulipoanza kuingia katika biashara hii ulihisi vipi?
At first, it was a challenge. You have to accept this work. You have to also love it, okay? So, but with the help from my dad and kunieleza, nimeweza kuielewa, kuipenda kwanza, nipende kazi, ndio niweze kuifanya, ndio pia iniletee pesa. So, imekuwa challenge, lakini for now, I'm happy, I am proud, I decided to get into this work.
Unaongea ni kama pesa ya kwanza ilikufurahisha, ilikuwaje?
Pesa ya kwanza, niliposhika pesa yangu, I was so happy. It has been long since I have never been employed. So I'm still fresh, but it has been good. Na niliposhika pesa yangu, I was so happy because it was from my hard work. It was from my sweat. So I was so happy and nilijipea nguvu kwamba nikiendelea hivyo hivyo nitaendelea pia kupata, nitaenda nikiongeza hiyo profit napata pesa hivyo tu.
Nataka sana tusikize kutoka kwa babako kwa sababu unafurahia sana kumtaja. Nataka tupate maoni yake kuhusiana na namna wewe umezungumza.
Yeah.
Baba amefurahi kwamba pesa yake ya kwanza ilimfurahisha. Ni kipi ambacho kilikusukuma uamue kwamba nitamsukuma mtoto wangu kwa hii kazi?
Baada ya kumaliza shule aliwahi kuja nyumbani na akitafuta vibarua hivi, nikaonelea ni mzuri nimuingize kwa ile biashara ya kuuza mchele. Nikamintroduce kwa mashine nyingine hapo karibu inaitwa Animal Rice Millers. Nikaanza kumpea gunia kidogo na akaanza kazi yake, na kulingana vile nimeweza kushuhudia, nimeona kazi si mbaya sana, anaweza fanya sales na amepata kitu kidogo ile inamfurahisha kwa roho yake.
Kuna mzazi ambaye anakutazama na anafurahi sana namna unaongea, na angependa pia amwelekeze mtoto wake aingie katika biashara hii. Kwako unaweza mwambia,
Mzazi yote anayenisikiza, ningetaka kumshauri kama kuna mtoto nyumbani, hata kama ameajiriwa, apate kufanya biashara kama side hustle. Biashara si mbaya, iko na ups and downs, lakini as you get the experience, you will harvest in business.
je, mara ya kwanza ulikuwa na uoga kwamba huenda asifaulu namna unataka?
Nilikuwa naye sababu yeye ni mwanafunzi kwa ile biashara, na pengine watoto wengine unawafanya weka introduction kwa biashara fulani, anaenda analegea legea, huwezi kumforce kwa ile biashara, lakini unamput morale na unamuongeza ile knowledge hana, na anaweza kuwa anapata kidogo kidogo na anapenda ile kazi. Kitu ya kwanza apende ile kazi ndio aweze kufanya ile kazi.
Naam, inafurahisha sana namna wewe unapeana motisha kwa mtoto wako. Nirejee kwako tena Eva, kuhusiana na swala hili zima. Amesema kwamba wakati yeye alikuwa na uoga, lakini kwako kuna wakati mmoja unahisi kwamba unaweza bless down babake.
Okay. There is also some fear that naweza mwangusha, lakini pia I take it as a challenge. Nataka pia ku make him proud juu ameweza kunishika mkono sana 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 sana, na pia na I'm very happy that I have a good father who is very understanding na ananielewa saa yenye sija make sales. He's there, he's uplifting me, ananiambia good, good, like he's telling me like good things that will make me go back to work tomorrow morning, niweze niamke niende na nifanye kazi vizuri.
Sawa sawa, inafurahisha kweli kweli. Je, kuna wenzako wadogo ambao labda ni marafiki, labda ndugu zako ambao unawapatia encouragement hata nao unawaambia kwamba hapa kuna hela?
Ndio, niko na ndugu mdogo wangu na Kama binadamu pia hata yeye anaona. Na it has been, haijakuwa, it has been rough, but pia yeye hata yeye ananipea encouragement. Ameniona nikiwa shule na pia venye nimeanza kufanya kazi, ananiambia keep it up, keep going, na pia yeye anapata hiyo morale ya pia yeye kuanza kufanya kazi.
Okay. Future plan yako.
Okay. My future plan is to be a pioneer. Nikuwe mkubwa kama babangu. Ndio pia mimi nipate hela zangu, niweze kujisimamisha, niache kumdependia tena sana. Juu pia nakuwa mtu mzima, so I also want to stand on my own. Na that's my biggest goal. That's actually my biggest goal, to be a pioneer, and to be, as I am growing, I can also grow in my business.
Unataka kuwa role model, sio? Watu wengi wanafikiria wakati mmoja nataka kuwa role model wa watu, lakini wanafikiria lazima uwe na miaka mingi.
Yeah, in short. Yeah.
Kwako una miaka mingapi?
Okay, I am very young, in fact. I am just 24 years of age.
Jipigie makofi sana. 24 na unafanya kazi kubwa hivyo, sio?
Yeah.
The biggest profit uliwahi pata ni ngapi?
The biggest profit that I have ever from selling rice, ile tu yangu peke yangu bila kutoa yoyote, has been around 10,000. Yeah.
So for 24,000 kupata profit kama hiyo ni mzuri sana.
Yeah.
Nataka kurejea kutoka kwako nipeleke kwa baba tusikize maoni yake. Wakati baba unahisi kwamba mtoto haji kwako tena kuombaomba, unahisi vipi baba?
Nahisi mzuri sababu wataweza kujinunulia vitu zile personal personal hivi kama msichana, na akiendelea vile ataweza kujimudu kimaisha, na hiyo ni furaha kubwa kama mzazi.
Nini ilikusukuma ukaamua? Watu wengi mara nyingi hushika jinsia ya kiume kwa biashara, kwako umeamua ni jinsia ya kike bila uoga.
Siku hizi lazima kama mzazi uangalie mbele, uone maisha ni magumu, na ungetaka mtu awe anajibeba on him or herself. So the best thing ni kumintroduce kwa biashara yote, hata kama ni ukulima, hata kama ni biashara yoyote, aweze kuiga ile mfano ya mzazi, ajisimamisha maisha.
Nashukuru sana baba, inafurahisha sana, lakini kuna kijana ambaye anakuona na anaona kwamba kwa sababu ulimfunza mtoto wako, basi zungumza naye pia umwambie kitu huyo kijana.
Wewe kijana mahali yuko, ningekushauri uende uongee na mzazi, uongee na mzazi kifedre hivi, uweze kuongea roho yako, umweleze vile unaweza kuwa entitled to any business, hata kama ni farming. Mzazi atakusikiliza hivi na akiwa na seriousness in you, he will promote you.
Pia zungumza na mzazi ambaye anakuona na pia amemnyima mtoto nafasi ya kugrow kwa
Mzazi, ningekushauri mtoto wako uwe umsupport kama uko na uwezo, na yule mtoto akiona mnampea ile support ataweza kuinuka na atafurahia maishani. Pengine ni vile tu hajaweza kupata nafasi ya kushauri kwa ile kazi, kwa ile mambo ya biashara ama nini, na atafurahi na atainuka. Juu maishani ni kuinuka kutoka mahali uko uende hapo mbele.
kazi. Safi sana baba, nakupongeza kwako. Neno la mwisho kabisa, kijana anayekutazama unamwambia nini?
Ningetaka kwanza kupeana shukurani kwa Anmat Rice Millers, pahali ambapo nauzia mchele Pure Pishori, na wakaribisha nyinyi wote, na ningetaka sana kuchallenge mzazi wangu. Ningetaka anipee shamba ekari moja, niweze pia kumwonyesha nimepata ka experience kadogo, ndio he be more proud of me. Yeah.
Kuna kijana anayekuona,
Huyo, yeah.
mwambie neno huyo mtu ambaye anakutazama, kijana tu kama wewe.
Ningetaka kumwambia challenge yourself. Accept where you are and zile opportunities zenye unapewa kutoka kwa mzazi, take them, grab them na ujiweze kujikuza, kutumia hizo. Hautaki mambo mingi, usitake vitu kubwa sana. Hiyo kidogo jisaidie nayo, ndio pia uweze kufikia wenye wako na hiyo kubwa.
Pongezi sana kwa kazi unaifanya, kila la heri. Baba, kwako vile vile kazi ambayo unaifanya mzuri kweli kweli. Mtazamaji, umesikiliza mkono kutoka serikalini, kutoka na mbolea, na vile vile mzazi kupatia mkono mtoto wake na mtoto vile vile kushika mkono wa baba. Ni hatma nzuri kabisa. Kutoka kaunti ya Kirinyaga, Mwea, Emmanuel Terer, Kenya's Gold.